Baada ya kuanza kwa mfungo wa Ramadhani, watu wengi sana kwenye mitandao waliamua kuacha vitu ambavyo walikuwa wanavifanya kabla mwezi wa Ramadhani haujaanza. Na moja kati ya watu ambao walitangaza kutulia ni Mange Kimambi, ambao alisema kabisa kwamba yeye atarudi baada ya Idi kufanyika, kwa hiyo ataanza kuongelea vitu mbalimbali. Na kupitia ukurasa wake huo wa Instagram ambao amekuwa akiutumia kuweza kuongea vitu mbalimbali, Mange Kimambi ameonekana mkimya sana, na hata vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea hivi sasa ambavyo awali isingekuwa kipindi cha Ramadhani angeviongelea, alikataa kabisa kuviongelea. Na kitu kama hicho kimeweza kusababisha yeye kuanza kuzushiwa vitu ambavyo anashindwa hata kujitetea, kwa sababu alishaweka ahadi kwamba hataongea chochote mpaka mwezi wa Ramadhani uishe. Na hivi karibuni kwenye mtandao wa kijamii, ya mitandao mingi ya kijamii, kumekuwa na story ambayo inasambaa sana, na ikiwa imeandikwa, ni maneno ambayo yameandikwa na mtu ambaye ameonekana kwamba akaunti yake inaitwa Daudi T Balali. Kupitia ukurasa wa Twitter alikuwa ameandika Mengi alikuwa akimlipa Mange Kimambi kiasi cha USD, yani akimaanisha dola za Kimarekani 4500 kila mwezi ili asimseme vibaya mtandaoni. Malipo hayo yamemsaidia kwa kiasi kikubwa binti huyu kuishi Marekani baada ya kutalakiwa. Ili aendelee kupata malipo hayo, lazima aanze kumchafua yeyote atakayerithi mali za Mengi. Kwa hiyo kutokana na tuhuma hizo kwamba Mange Kimambi alikuwa akipokea kiasi hicho cha fedha kutoka kwa Reginald Mengi ili asimseme mtandaoni, ndio maana kwa madai ya huyu aliyeandika, ndio maana hivi sasa Mange Kimambi alianza kuandika posti ya kudai kwamba Jacqueline Mengi ndo alihusika na kifo cha Reginald Mengi. Na watu wamekuwa wakishangaza sana na hii taarifa kwa sababu inaonekana kama haina ukweli sana, na watu wengine wakidai kwamba inawezekana ikawa ni ukweli, lakini kiasi hichi cha fedha ni kikubwa sana ukiileta kwenye fedha ya Kitanzania. Kwa hiyo inawezekana watu wanajiuliza, inawezekana kweli Reginald Mengi aliweza kuriski kiasi hichi cha fedha ili kuweza tu kujiweka kwenye upande salama wa kuto kusemwa na Mange Kimambi. Watu wengi wanajiuliza, je, kuna vitu gani ambavyo Reginald Mengi alikuwa anavihofia mpaka aweze kutoa kiasi hicho cha fedha? Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi mtandaoni, lakini Mange Kimambi hajajibu chochote. Na baada ya kuchunguza, kuna ukurasa wa Instagram ambao umekuwa ukiandika vitu sawa sawa na ambavyo anaviandika Mange Kimambi na unaitwa Mange Kimambi 20 au Mange Kimambi 20, na sina uhakika sana kama ni ukurasa huu ni wa Mange Kimambi au una uhusiano wote na Mange Kimambi. Uliweza kuandika post ya kuweza kumtetea Mange Kimambi kutokana na kile kinachozushwa juu yake. Iliweza kuandika OMG USD 4500 per month, hebu mpuuzeni huyu Daudi Balali, kwani hamjamfahamu? Huyu ndo Evarist Chalali anatumia hii akaunti leo niwaambie. Huyu naye nahisi ana kichaa haki vile. Huyu si ndo alisema Magu atatunguliwa? Haki anachekesha. Ila Evarist Chalali unatia huruma mno. Why you are using fake account kujiita Daudi Balali vipi? Haya, umesema mzee alikuwa ananilipa USD 4500 kama milioni 10 na laki 3 za kibongo ili nisimwandike. Ni mara ngapi nishaichamba ITV na mzee Mengi kuhusu Magu? Wewe Evarist Chalali, kupitia hiyo akaunti yako ya Daudi Balali, si ndo ulisema nimenunuliwa na Magu na Bashite ni wakosoe na kuwachamba na serikali yao? Mbona kila siku na wachambaga? Haki unazeeka vibaya mno Evarist Chalali, umekosa na umeshadoda, sasa unatafuta kiki mpya. Kudoda ni kubaya jamani. Haya, kiki nishakupa na hiyo fake account yako ya Daudi Balali, eti Mengi alikuwa ananilipa my foot OMG. Jamani, mimi nilikuwa ajilia zangu USD 4500 za mzee Mengi. Huyu Evarist Chalali soon atakuwa kichaa. Haki si bure, weka proof basi hata wananchi wa kuamini. Kwa hiyo kupitia ukurasa huu hapa ambao hatuna uhakika kama kweli ni wa Mange Kimambi au una uhusiano wowote na Mange Kimambi, uliweza kutetea kile ambacho kinaandikwa juu ya Mange Kimambi kwamba alikuwa akipewa kiasi cha fedha na mzee Reginald Mengi. Na vivyo hivyo kwenye ukurasa wake kabisa wa Mange Kimambi underscore ambao ndio ukurasa wake official, Mange Kimambi hajaandika chochote mpaka hivi sasa, na post yake ya mwisho ni ile aliyodai kwamba siku 30 si nyingi, na akaonekana kwamba hatoweza kufanya kitu chochote au kuongea kitu chochote mpaka pale mwezi Ramadhani utakapoisha. Na baadaye aliweza kuweka post nyingine akaandika, kwa wale mnaoniulizia nipo, akimaanisha kwamba watu wengi wamekuwa wakimtagi kwenye vitu mbalimbali wakitaka aweze kuzungumza au aweze kusema chochote, lakini anaonekana kama hayupo hivi, na watu wakawa wanajiuliza inakuwaje, lakini yeye akaweza kusema nipo, na akimaanisha kwamba anafahamu kila kitu kinachoendelea, lakini kutokana na kwamba aliweza kusema kwamba hatoweza kuandika chochote mpaka mwezi wa Ramadhani utakapokwisha, basi aliamua kukaa kimya ili kuweza kujiepusha na vurugu zote ambazo zinaendelea hivi sasa hivi mtandaoni. Kwa hiyo taarifa hii hapa ya kwamba Mange Kimambi alikuwa analipwa USD 4500 na mzee Mengi ili asimseme vibaya Imekuwa ikisambaa sana hivi sasa mitandaoni na imekuwa ikizunguka sana na watu wengi wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na ukweli wa taarifa hiyo, lakini mtu ambaye wa kutoa ukweli kabisa ni yeye mwenyewe Mange Kimambi, na ambaye hawezi kuongea kitu chochote mpaka mwezi wa Ramadhani utakapoisha. Kwa hiyo inawezekana basi mwezi wa Ramadhani utakapoisha kutakuwa na vitu vingi sana vya kuweza kuongelea, kwa sababu hapa katikati kumetokea vitu vingi ukihusianisha video ya Gwajima ambapo watu wengi walidhani kwamba Mange Kimambi angeongelea na baadaye akaweza kuwakana vibaya kwamba hawezi kuongelea vitu kama hivyo. Kumetokea na vitu vingi sana ambavyo watu wanahisi kwamba Mange Kimambi alitakiwa avizungumzie, lakini hili la kumdai kwamba yeye alikuwa anapokea fedha kiasi cha milioni 10 kama na 300,000 za Kitanzania au tuseme USD 4500 za Kimarekani, basi hii tuhuma ilikuwa ni nzito sana kwa Mange Kimambi na ingefaa yeye mwenyewe kuweza kuiongelea, lakini kwa bahati mbaya kwamba Mange Kimambi yuko kwenye mfungo wa Ramadhani na hayuko tayari kuweza kuzungumzia chochote ambacho hakihusiani na mambo ya Ramadhani wala familia yake na vitu ambavyo vinamhusu. Kwa hiyo usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kutoa comment yako. Je, unahisi ni kweli Mange Kimambi anaweza kuwa alikuwa anapokea kiasi hicho cha fedha au unahisi ni kwamba amezushiwa? Lakini pia unahisi unachukuliaje uamuzi wa Mange Kimambi kuweza kuupisha mwezi wa Ramadhani ili aweze kufanya shughuli zingine au aweze kumwabudu au kuheshimu mwezi wa Ramadhani? Lakini pia usisite kushare video hii hapa pamoja na rafiki yako ili aweze kutazama kila kitu kinachoendelea hapa Bongo Fasta.